Jambo jambo ndugu mtazamaji ambao unatazama siku ya leo katika Swahili Talk Show pamoja na Tresor 3D. Leo tunakuja na mada nzuri kabisa ambayo itakusaidia wewe, itasaidia mtu mwingine ambaye ananiangalia siku ya leo ama ambaye ananitazama siku ya leo. Tafadhali share video kwa watu wengine, ndugu jamaa na marafiki ambao wanaenda kutuangalia, waambie kwamba Swahili Talk Show inaleta mambo mengine. Nimewaambia kwamba kwa topic yangu niko na mambo manne ambayo tuongelea. Ya kwanza tumeongelea kwa ajili ya kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa 4 ambao tulisema tuliongelea kwa hiyo video. Kama ulikuwa unaangalia video, tafadhali fuata hiyo video kwa pale. Na hivi kwenye kitabu kingine cha pili ambacho tunaongelea siku ya leo, topic yetu inasema ya kwamba faraja na amani wakati wa msiba. Ninaposema faraja na amani wakati wa msiba, watu wengine wanafikiria kwamba msiba ni kama mtu mwingine amefariki ndio msiba, lakini leo napenda nikwambia kwamba msiba sio kwa sababu tu mtu amefariki. Msiba na njia nyingi, napenda nikwambie. Mtu anafadhaika kama mtu anasikia kama anafishwa, ni wakati ambao anaingia ndani ya shida. Na baadhi ya watu wengine hapa chini ya jua tunamsahau Mungu wakati tuko ndani ya raha, wakati tuna na vitu vingine, tunapata kazi, tunacheza vizuri, tunakuwa na pesa nzuri, tunakuwa na familia iko nzuri, tunasahau tunaenda makanisani, tunapiga Mungu maskejo. Maana tunamwambia Mungu, unaweza kupangia Mungu masababu, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini unasababu kwamba unapumua ni kwa neema ya Bwana, unafanya kila kitu ambacho unafanya kwa sababu ya neema ya Bwana. Ndio maana Mungu leo napenda kuletea video nzuri, nikwambia kwamba watu mara kwa mara, watu wengine wanahitaji ni amani na faraja wakati wanapata shida. Kwa mfano, nipatie mfano, unapofukuzwa kazi, unapofuata divorce kwa mke wako, ama unapoharibiwa, ama gari inafanya ajali na una pesa kununua nyingine gari, ama ulikuwa kwenye list ya watu kwenda Marekani na hiyo list wanafanya wanaisimamisha, kunakuwa faraja fulani. Kuna baadhi ya watu wengine watakuchekea, kuna watu wengine wataka kuambia, kwa sababu si wanadamu, ni watu wabaya. Mara kwa mara si wanadamu, tunaonesha kwenye macho tu ama tunaonyesha kwenye sura, lakini ndani ya moyo, ambaye anajua ndani ya moyo wa mwanadamu ni Mungu tu. Hakuna mwingine mwanadamu atakwambia kwamba mimi namjua fulani, hata mke wako, hata mume wako, ama baba yako, ndugu yoyote yule hawezi kumjua kitu ambaye anafikiria ndani ya maisha yake, mpaka Mungu mwenyewe ndio anajua mtu fulani anawaza hiki na mtu fulani anafikiria hivi. Mungu peke yake ndio siri kubwa ambayo Mungu alifanya nini, alitia katika mwanadamu. Mara kwa mara tunaenda kuangalia watu wengine anakaa kuambia sema nimefikiria kwamba ulikuwa unasema vibaya, ama nimeona kwamba ulikuwa unaniangalia vibaya. Amefikiria tu na kufikiria ndani ya akili yake, akaanza kufikiria mtu mwingine vibaya. Lakini leo na topic nzuri ama na sura kitu kizuri ambacho nakuletea siku ya leo. Na kabla ya kuendelea kwenye topic yetu ya siku ya leo, ndugu yangu, napenda kupatie tu kitu kimoja. Napenda kuambia kwamba kama una watoto nyumbani, una familia nyumbani, una wale watoto kabisa hawaendi shule, ni wadogo kuanzia umri kidogo, na wanakulilia wakati ambao unapenda kuandaa, uko unafanya chakula, unaandaa chakula, watoto wanakupigia fuyo, ama wakati ambao unataka kutoka nje, mtoto anakulilia. Kuna channel ambayo tumecreate ambayo inaitwa kwa jina ya Your Swahili Land. Unapoangalia Your Swahili Land ni channel fupi kabisa, ni ambayo inasaidia kufundisha watoto Kiingereza na Kiswahili. Kama wanajua Kiingereza watajifunza Kiswahili, kwa sababu watu wengine, watoto wa sasa hivi hawajui kuongea Kiswahili vizuri kwa sababu Kiingereza kinakuwa kingi. Kama unaishi Marekani, sijasema watoto wote, kama unaishi Marekani, na kama unaishi Marekani, tafadhali usubscribe kwenye channel yetu ya Your Swahili Land. Unapoenda kwenye YouTube unaandika tu Your Swahili Land, kisha itakuja, mtoto atakuwa anaangalia hiyo video, hata kulilia tena kama gifti alikuwa anakulilia zamani, atapunguza kabisa, kwa sababu ni video ambayo inafunza na ni video na masauti ya watoto wengine ambao uko ndani. Tafadhali tafadhali nenda ukasubscribe, usupport channel yetu hiyo ambayo tumeanzisha kwa ajili ya kusaidia watoto, sio tu watoto, hata na watu wazima. Inaonekana mtoto wako nao utajifunza maneno tofauti ambayo ulikuwa ufahamu ama ulikuwa hujui. Tunaendelea na topic yetu ya leo, nasema ya kwamba faraja na amani wakati wa msiba ama wakati wa shida. Mara kwa mara kuna baadhi ya watu wengine wanapatikana wakati wa shida. Baadhi ya watu wengine na makanisani wanapopata shida. Kuna baadhi ya watu wengine wanafanya vitu wanamkumbuka Mungu wakati wa shida. Wakati wa raha hautamuona kanisani, hautamuona kwenye maombi, hautamuona unamsikia hata anaongea na pastere, hautasikia tena anaongea hata neno moja ya kanisa. Ni kwa sababu yuko na raha, ni kwa sababu ana mambo mazuri ambayo yanaendelea. Lakini napenda kutia moyo nikwambia kwamba kuna kipindi ambacho unapata shida, na ile shida unakosa hata sehemu ya kukimbilia, hata ndugu zako, hata kaka zako, kwa sababu unaogopa kusema kwamba napo kuwapatia shida zangu watanicheka ama wataniona kwamba niko mtu wa aina gani. Ndio maana siku ya leo nakuja na topic nzuri ambayo niko nayo siku ya leo, ni kuambia kwamba faraja na amani wakati wa shida ama wakati wa msiba. Najua Ni mwaka ambao watu wengine wanasema kwamba huu mwaka ninapangilia kabisa nifanye hivi, lakini unashindwa kujua kwamba ndani ya mwaka miezi ngapi? Miezi 12, miezi 12 ama miezi 12, mna vitu fulani vinaweza kutokea ndani. Kuna kitu fulani kitatokea ndani, na ni lazima kama vile Wakristo ama sio watu ambao tunamjua Mungu ama tunamfahamu Mungu vizuri, ni lazima tusikie pamoja, tumwambie Bwana, tumwambie Mungu tusaidie, ili kazi ya Mungu isonge vizuri, ili Mungu nisaidie kila step ambayo nakamata ama kila hatua nachukua ndani ya maisha yangu, Mungu akusaidie, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanyikiwa, bila Mungu hatuwezi, hapana, kwa sababu Mungu ndiyo mweza yote na Mungu ndiye anatusaidia katika maisha yetu. Kuna baadhi ya watu wengine wanakuambia kwamba mimi nimefanya hivi kwa sababu najiweza. No, haujiwezi kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako, ndio maana unatembea. Na inatuambia nini? Kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 4 inatuambia hivi: heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kitabu hiki kinahusiana pamoja na topiki yetu ambayo tunaongelea, faraja na amani wakati wa shida ama wakati wa msiba. Hii mstari inasema nini maana yake? Kuna mara kwa mara si wanadamu tunapitia shida nyingi ambazo tunatafuta hata mtu atufariji ama tunatafuta hata mtu ambaye atakiwa kutuangalia kidogo, tunashindwa. Ndio maana mara kwa mara nikwambia kwa video nyingine kusema kwamba wakati unaenda kwenye msiba, mara kwa mara kwenye msiba unaona wamama wanaenda kwenye msiba wanaikaa chini ama wanamwangalia mtu mwingine mwenye analia mwenye kilio, wanafika pale hawataanza kujiongelesha maneno, hawataongea na sauti ya kubwa kama vile wanacheka kwenye harusi ama kucheza. Watafika pale watanyenyekea, wataikaa kwenye mkeka chini wakifarijia, wakiwa wanafarijiana na huyo mwenye kilio, kumpatia maneno mazuri, unajua dunia iko hivi, mara kwa mara ni hivi. Ndio kitu ambacho kinasaidia pale, kwa sababu unapokuwa na huzuni unatafuta mtu akukonsole, mtu ambaye atakupatia maneno mazuri ambayo atakutia moyo. Au tena mtu una kilio ama unaenda kwenye kilio, mnafika kwenye kilio mnaanza kupiga muziki ya ndombolo, ama mnafika kwenye kilio mnakuwa na furahi, oh tufanye hivi. Unafika kwenye kilio unatulia, unaenda pamoja na mwenendo wa hiyo sehemu ambayo ilikutanisha. Kwenye kilio unakutanisha watu wote huko kwenye kimya kabisa, wanaongea, lakini kuongea kwao sio kama mtu ana furaha, kuongea kwao sio kama vile mtu ambaye alipitia vitu vya furaha. Hapana, ni kwa sababu ana shida fulani, na hiyo shida anapokuwa nayo anakuwa anatafuta mtu wa kumkonsole ama mtu ambaye atamfariji, na pale pale mtu akona mfariji, kupitia ufarijio ambao anampatia huyo mtu, kumfariji huyo mtu, anatafuta amani vile vile, kwa sababu unapopatia mtu faraja ama unamwambia mambo mazuri, anatarajia tena apate mawazo mazuri ambayo atampatia amani. Ndio kama vile kwa mtu anapopata divorce, yeye na mke wake wanamfariji, warafiki zake wanamfuata, wanamwambia kwamba Mungu atasaidia tena, wewe na mume wako mtarudiana tena, lakini sasa hivi tulia kwanza, usipande sana, kwa sababu divorce, mtu anapata divorce, kuna watu ambao wanajiua wenyewe. Kuna baadhi ya watu wengine wanaangalia, wanafikiria, mke wangu nilikuwa naye kuanzia sasa hivi mpaka sasa hivi anafikia kuniacha, ama mume wangu tulipita kwenye shida mbalimbali, mimi na mume wangu tulipigana kupata maisha, like sio na pesa, sijiweza, anatembea kwenye wanawake wengine. Mungu ni kitu gani ambacho kimemtokea mke wangu, mume wangu ama mke wangu? Anafikiria, anapokuwa anafikiria pale, anatafuta tena faraja na amani. Kuna baadhi ya watu wengine watamfariji, wapasteri, wachungaji watamwambia unajua ni hivyo, anampatia maneno ya Biblia, na vile vile kuna marafiki, kuna mashangazi, kuna wazazi, kuna wandugu, watamfariji kwa sababu anapata faraja nzuri, na kupitia hiyo faraja kunakuwa tumaini vile vile ndani ya faraja. Tumaini ndani ya faraja ipo na imani iko ndani ya tumaini. Tutaongelea kwenye hii kitabu cha Mathayo 5:4 ambayo anatuambia kwamba heri wenye huzuni kwa maana wao watafarijika. Tuangalie inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, inatuhakikishia kwamba nyakati za maombolezo, nyakati za shida, pia faraja ya Mungu zinapatikana zikitupa nguvu na uvumilivu. Inatuambia kwamba kuna wakati mgumu ambayo tunapitia, lakini kuna faraja ya Mungu pia zinatupatia nguvu na uvumilivu kupitia kitabu hiki. Kama una mvumilivu unapopitia ndani ya shida, utakuwa ni bure. Kama mtu wako alifanya kitu fulani, vumilia. Utaona jinsi gani Mungu atakuongoza na Mungu atakupatia nguvu kabisa. Kwa sababu kuna mtu mwingine atakupatia maneno fulani ambao mwenyewe kama una nguvu utasikia kabisa unavunjika, unasikia kabisa roho inatoka. Lakini kama uko pale mpendo ambao unafanya kazi ya Mungu vizuri, unamtumania Bwana kama mwokozi wa maisha yako, na kwambia faraja inaposhuka ya Bwana ama uwepo wa Mungu unaposhuka faraja ya Bwana, utasikia kabisa kuna nguvu ya hatari. Kama vile mtumishi wa Mungu Daniel. Daniel alikuwa ni mtumishi wa Mungu Wa hatari. Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa ni mtumishi wa Mungu wa hatari. Alikuwa pale Meshaki, Shadraka na Abednego walifika pale wakamwambia kwamba wafanye waabudu ile sanamu, lakini walitegemea kwamba Mungu wao ni Mungu wa ajabu, ni Mungu ayakata tamaa ya maisha. Aliwaambia kwamba ataabudu sanamu hiyo. Kitu gani kilitokea? Fani watawatupa kwenye tanuru la moto. Walikubali. Sasa walijua kwamba Mungu yuko. Wakati matatizo yanatokea, utapata shida na kuja na ile shida, utaona kwamba Mungu ametoka. Utaona kwamba marafiki wote walikuwa wanategemea hakuna, ulikuwa na marafiki wote hakuna, wandugu wote wametoka. Lakini napenda kutia nguvu nikwambia kwamba Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupatia wewe faraja. Mungu alipatia Meshaki, Shadraka na Abednego, aliwapatia faraja kubwa zaidi. Aliwaambia kwamba niko pamoja na nyinyi, msiogope. Walikuwa na amani, walisema kwamba hata kama Mungu wetu hayupo sasa hivi, lakini tunamtegemea kwamba Mungu yupo atatusaidia. Na ndani kila tutapata hapa tunapofariki ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu wetu. Walitupa kwenye tanuru la moto, walifika pale, lakini Mungu alionyesha ukuu wake. Aliwaonekania, aliwapatia nguvu na faraja ndani ya tanuru la moto. Aliwaonekania akawaambia kwamba msifadhaike. Walikuwa na ombolezo, wanashindwa kujua, lakini Mungu alionekana akawaambia Meshaki, Shadraka na Abednego, niko pamoja. Ndani ya moto kulikuwa malaika akizunguka zunguka. Mpendo na uko pale wakati ambao unapitia ndani ya shida mbalimbali, ujue kwamba Mungu pale kwa sababu maisha yako atakusaidia. Mungu pale akuzungukia. Hata wanadamu wazunguke namna gani, moto utashuka, tainuka, moto utawaka, watu watasema huku au wengine watasema huku, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu pamoja na wewe, vyote vitakuwa vile ubadili mtupu. Walikuwa wakitembea kwenye tanuru la moto wakizunguka na malaika pamoja nao, hawaungui. Nao vile vile uko pale mpendo unanifuata siku ya leo. Hakuna mwanadamu ambaye atakufanya nini, atakutia nyuma. Hakuna mwanadamu ambaye atakuwa pale kwa sababu ya maisha yako. Hapana, utasimama imara, utafanya kazi ya Mungu vizuri. Ni kijana wenu Tresor Issa, napenda kutia nguvu. Ayubu alikuwa amekata tamaa ya maisha, ndio maana kuambia kwamba heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Ayubu alikosa hata mtu wa kumfariji, hata mke wake alimzingua, lakini Mungu wa ajabu alikuwa pale kumfariji Ayubu. Marafiki wote walimkimbia Ayubu, lakini Mungu wa ajabu alikuwa pale akimfariji Ayubu na akimwambia kwamba Ayubu, vumilia, yote hayo yatapita. Ayubu alivumilia, alijua kwamba Mungu alimpatia vitu na vyote Mungu tena amevichukua. Mungu wa Eliya na Mungu wa Ayubu awe ni Mungu wako mpendwa ambao unatazama siku ya leo, awe ni Mungu ambaye atakupatia mwaka huu, mwaka wa 2024, iwe ni mwaka wa baraka kwako, na iwe ni mwaka kabisa unaposimama, unapotembea kwenye matatizo. Lakini ndugu yangu, napenda kupatia ushauri moja: vumilia, vumilia, utashinda yote, na Mungu akubariki na Mungu anibariki. Ni Tresor Studio 3D pamoja na Swahili Talk Show inakuletea mambo mawili mazuri kabisa. Leo tuko kwenye siri yetu, tafadhali kama ya subscribe, nenda subscribe kwenye channel yetu ya Swahili Talk Show, itakuletea mambo mengi zaidi ambayo nitatia hapa chini na hapa yulu, uende kusubscribe ili upate vipengele ambavyo vinakuja. Hii ni episode ya pili kwa ajili ya topic yetu ya faraja na amani kwa ajili ya watu kuna msiba na matatizo. Unaweza kupitia ndani ya shida mbalimbali, lakini napenda kutia moyo nikwambie mpendo ambao uko pale unanitazama, Mungu anakupenda na Mungu ananipenda. Asante sana, asante sana, tuko pamoja.